Hey guys, mambo. Iftari ya leo itakuwa ni uji wa ukwaju kama mnavyoona hapo katika video, okay? Kwa kuanza utachukua ukwaju, okay? Baada ya kuchukua ukwaju utaweka kwenye bakuli lako. Usichukue mbegu nyingi hizo za ukwaju, chukua kidogo tu, mimi nilizidisha. Kwa hiyo usichukue nyingi, utaweka kwenye maji ya moto, utauroweka kwa muda. Baada ya muda utauchanganya kama hivyo, utaona sasa unalainika vizuri ukiwa unauchanganya, utauchanganya kama hivyo. Baada ya hapo utachukua chujio ili usiweke mauchafu, makamba yale mambegu mbegu, maganda ya ukwaju yasiingilie kwenye sufuria. Utachukua chujio, utachuja taratibu hivyo. Kama nilivyowaambia, jitahidi usitumie mwingi sana kwa sababu ukwaju unashika. Unashika kidogo tu unashika. Baada ya hapo kwenye sufuria utaekea maji ya kutosha saizi yako ya uji unaotaka, utaekea na iliki. Hiyo ni iliki ya unga nimeweka. Baada ya hapo utaekea unga wako wa uji unaopikiaga uji. Kama ni sembe unaweza ukatumia sembe yenyewe, unga wa sembe wenyewe. Kama ni unga wa ulezi unaweza ukatumia unga wa ulezi. Kama ni unga wako wa lishe unaweza ukatumia unga wako wa lishe. Utaendelea kuchanganya hivyo kama vile unavyopikaga tu uji kawaida. Usiachie ili isije ikaleta yale mafundofundo. Kwa utaendelea kuchanganya hivyo. Baada ya hapo utaweka sukari na utaweka sukari kiasi chako. Unaweza ukaweka, kuna watu wengine wapendelee kuweka sukari wakati wanapika jikoni, wanatakaga labda watu ukishaepua kabisa kwenye kikombe kila mtu ajiwekee sukari size yake, hamna shida. Na kama wewe ni mtu wa aina hiyo, please comment hapo chini, ningependa kujua unapenda kuweka sukari wakati gani. Unaweka sukari wakati jikoni ama unaacha mezani kila mtu ajiwekee kiasi chake. Utawacha uji wako uchemke kama uji unavyopika uji wako wa kawaida mwingine, uchemke vya kutosha, then uji wako utakuwa tayari kama hivyo. Utaupakua kwenye bakuli na utauonja. Uji wako ni mtamu, ni uji wa iftari, uji wa ukwaju. Asanteni sana kwa kuangalia, tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.